Mama mzazi wa bidada Zuchu Zuhura, bidada Zuhura, lakini pia mamake mama mzazi namzungumzia Khadija Omar Kopa amenukuliwa akisema kwamba kama kwenye lebo ya WCB hawamtaki bidada Zuchu, basi wapo tayari kuweza kulipa fedha yoyote ili aweze kuondoka kwenye lebo hiyo. Amenukuliwa akisema kwamba kama amesikia huyo mwandishi ambaye amemuuliza kwamba hawapo tayari kuendelea kuwa naye na hawamtaki, basi upo tayari wenyewe kama familia kuweza kulipa fedha yoyote ili aweze kuondoka na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo amenukuliwa akisema hivyo mama mzazi huyo wa bidada Zuchu, namzungumzia bidada Khadija Omar Kopa ambaye pia naye ni msanii. Kama unavyojua kwamba nyoka huzaa nyoka, simba huzaa simba na simba hawezi kuzaa swala, ndicho ambacho kilichotokea. Mama ni msanii lakini pia mtoto ni msanii. Licha ya kwamba kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea katikati kati ya mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu kwenye siku za hivi karibuni, lakini mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea kati yao. Wengine wakaenda mbali zaidi mpaka yeye pia akaenda kufuta utambulisho juu ya kile ambacho kinachoelezwa kwamba yeye ni msanii kutokea WCB. Kwa hiyo vile vitu vimeibua vitu vingi sana hapa katikati, na wengi wakasema kwamba huenda dada Zuchu ataondoka ndani ya record label ya WCB na kwenda kutafuta maisha mengine kama wengine vile ambavyo walivyoondoka. Unajua sio mara ya kwanza kama Zuchu ikitokea kuondoka WCB, walishaondoka watu wengi sana, kina Rich Mavoko walishaondoka mapema sana, kina Harmonize alishaondoka Konde Gang mapema sana, lakini pia mwingine ambaye amekwisha kuwahi kuondoka ni mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, naye pia amekwisha kuondoka. Lakini achilia hivyo, tetesi zenye zipo ni kwamba hata Mbosso Khan, mtaalamu wa mapenzi, naye pia anaondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Kwa hiyo Mama Khadija Omar Kopa ambaye ni mama mzazi wa bidada Zuchu amenukuliwa akisema kwamba wako tayari kulipa fedha yote kama msanii huyo hakubaliki na wala hatakiwi tena ndani ya record label ya WCB, na yuko tayari kuweza kuondoka, na wakati wowote ule ambao wakimtaka kuondoka basi wenyewe kama familia wapo tayari kuweza kulipia fedha ili msanii huyo, lakini pia mtoto wao kama familia aweze kuondoka ndani ya record label. Waswahili wanakuambia kwamba ni muhimu sana kuwa na amani ya nafsi kuliko kitu chochote kile katika maisha yako. Yaani hayo yote ambayo unayafanya pasina kuwa na amani ndani ya moyo wako, basi huwezi yafanya kwa 100%. Kwa hiyo huenda bidada Zuchu anapitia changamoto nyingi sasa hivi za kiakili, kwa maana kwamba zile fikra lakini pia changamoto tofauti tofauti ya kusemwa, lakini pia ushirikiano unaweza kawa hafifu juu yake na wasanii wenzake, lakini ndio hivyo kwamba huenda mama yake amesema hivyo kwa maana kwamba ili kumsaidia mtoto wake kuendelea kuwa imara kiakili. Hivi ushaigi kuaga sehemu alafu unajua kwamba haukubaliki, unajisikiaje? Lakini pia unahisi nini ndani ya moyo wako kama unakaa sehemu ambayo unajua kwamba bwana, mimi hapa sikubaliki, muda wote ule naweza kumove on, naweza kuondoka na wala watu hawa hawana uhitaji na mimi tena. Kwa hiyo baada ya mama Zuchu, bidada Khadija Omar Kopa, mama kabisa, baada ya kusikia mwanaye kwamba hahitajiki WCB, yeye amesema kwamba wapo tayari kuweza kulipa fedha yeyote kama WCB hawamtaki Zuchu na ataondoka hapo wakati wowote pindi ambapo wakiwa tayari WCB kuweza kumwachia bidada huyo Zuchu. Unajua Zuchu ni miongoni mwa wasanii wakali, wamekuja kubadilisha game ya muziki Tanzania, kwa maana kwamba aina yake ya uimbaji, aina yake ya tungo zake, miongoni mwa wasanii bora sana wa kike hapa nchini. Ukienda hata kwenye streams za muziki huko katika platform tofauti tofauti za kuweza kuuzia muziki, anakuwa anafanya vizuri sana pindi ambapo anaachia nyimbo zake zimekuwa zikienda mjini sana na kuweza kutikisa kwa namna moja ama nyingine soko la muziki hapa Tanzania, hususan katika kizazi hicho cha wanawake ambao wanajihusisha na Bongo Flava. Na manyimbo mengi sana makali ambayo ishafanya vizuri, mfano Sukari, lakini pia achilia hivyo hii nyimbo ambayo ameimba na mtu mzima anamzungumzia D Voice, Hujanizidi, miongoni mwa nyimbo ambazo pia zimekwenda mjini sana. Na achilia hivyo, yani Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuleta chachu na radha mpya katika tasnia ya muziki hapa nchini. Ndio maana WCB huwa hawaachi fursa yote ambayo inatokea mbele yao huwa wanakwenda nayo, na wakamchukua bidada Zuchu kwenda kumsaini kwenye record label ya WCB. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, watu wamekuja na hisia tofauti tofauti, hisia zimekuwa ni mseto mara baada ya mama Khadija Omar Kopa kuweza kusema kwamba wapo tayari kama familia kuweza kukubali kumlipia fedha yoyote dada Zuchu kuweza kuondoka WCB, kama WCB wakiweza kuruhusu kwamba yeye aweze kuondoka chini ya record label hiyo ya WCB. Nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu pia wanazungumzia vipi juu ya taarifa hii ya mama Khadija Omar Kopa kuweza kukasirishwa, lakini pia kuweza kuruhusu na kukubali kuweza kutoa fedha ili kuweza kumlipia mwanaye aweze kuondoka hapo WCB. Anasema kwamba jamani, mbona waandishi mnapenda uchokonozi sana? Mmesikia wapi kwamba Zuchu anataka kuondoka WCB? Mwingine anasema kwamba ndo kwanza penzi lake pamoja na Diamond ndilo limeanza upya, wanapendana kweli kweli na hakuna dalili yoyote ya kuweza kuondoka WCB. Mwingine anasema kwamba sio rahisi Zuchu kuondoka WCB kwa sababu ni mtu Ambaye msanii bado anakuwa, lakini pia ni msanii ambaye wamemkuza, kwa hiyo sio rahisi kuweza kuondoka hapo. Lakini huyo anasema kwamba mama huenda kajibu kutokana na panic ya swali la mwandishi, jinsi ambavyo ilivyokuwa, mwandishi hakujua namna gani ya kuweza kuweka swali lake vizuri. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu kwa nini aondoke WCB? Nampenda Zuchu, lakini pia nakubali jinsi ambavyo anavyoimba. Mwingine anasema kwamba mahusiano yake na Diamond ndo kwanza ya kumwanzo na ndo kwanza ni kama vile imefungua ukurasa mpya, kwa nini aondoke WCB? Ni ngumu kuweza kuondoka hapo WCB. Mwingine wa mwisho anasema kwamba namkubali sana Zuchu na ni ngumu kuweza kuondoka WCB. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzizungumza na kuziandika mara baada ya mama yake na Zuchu, namzungumzia Khadija Omar Kopa, kuweza kusema kwamba yupo tayari kuweza kutoa fedha kiasi chochote ili kuweza kuondoka ndani ya record label ya WCB kama WCB hawamhitaji Zuchu. Lakini hapo tusisitize kwamba kama WCB hawamhitaji Zuchu, na amesema kwamba wako tayari wenyewe kama familia kuweza kutoa fedha za aina yoyote kiasi chochote ili msanii huyo aweze kuondoka ndani ya record label hiyo. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Zuchu anafanya vizuri, ukiangalia jinsi ambavyo Zuchu anavyofanya ma show makali, lakini pia jinsi ambavyo Zuchu mziki wake unauzwa kwenye platform tofauti tofauti za kuuzia muziki, unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo itakavyokuwa ni ngumu kwa Zuchu kuondoka WCB. Hata mabosi wa WCB sidhani kama wanaweza kuruhusu kuweza kuondoka kwa Zuchu ndani ya WCB, kwa sababu ni msanii ambaye numbers zinambeba, anafanya vizuri kwenye kila kitu, kuanzia video zake, lakini pia hata audio zake, hata show zake ambazo anakuwa anazifanya nazo pia zinafanya vizuri. Ni binti mbunifu, ni binti ambaye anajua kuweza kutunga tungo, ni binti ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu sana kwa Zuchu kuweza kuondoka ndani ya WCB. Mtazamaji wa Marjo TV, ukitazama hii taarifa ya mama yake na Zuchu, dada Khadija Omar Kopa, juu ya kuweza kuruhusu lakini pia kutaka kuweza kumlipia mwanaye kuweza kuondoka WCB kama WCB wakiweza kuhitaji kuondoka, umepokeaje? Unahisi kwamba inawezekana Diamond kuweza kumruhusu Zuchu aweze kuondoka ndani ya WCB? Lakini pia WCB kwa ujumla, management yake yote, unaweza kumruhusu bidada Zuchu kuweza kuondoka ndani ya crew hiyo ya WCB kutokana na vile ambavyo Zuchu anavyofanya vizuri katika tasnia ya soko la muziki hapa nchini, kutokana na vile ambavyo Zuchu alivyokuwa ni msanii nambari moja katika kizazi cha wasanii wa kike hapa Tanzania. Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare pia watu wengine wao wanapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu ambayo unapata taarifa za masupastar nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.